Ndugu zangu, lishe bora ni muhimu kwa jamii, hasa kwa makundi ya wajawazito, watoto wanawake walio katika umri wa uzazi, wazee na vijana katika rika ya balehe. Sasa ukitizama, tunaanza na wajawazito kuwapa lishe bora ili watoe watoto wenye afya. Lakini mtoto mwenye afya akisha kuzaliwa tunahitaji kumtunza. Mtoto yule naye akifika umri akiitwa balehe anahitaji kutunzwa pia. Anahitaji kutunzwa ili kama ni mwanamke au mwanamume waje wazae pia watoto wenye afya. Sasa tuangalie ulimwengu wetu sasa hivi. Mama mjamzito tunahangaika naye kwa fakta kadhaa. Mama mjamzito inaeleweka. Watoto wakishakuzaliwa hawawezi kujisaidia, inaeleweka, lazima tuwatunze. Watoto balehe, hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe oye. Tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti. Tuna tatizo. Na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu. Linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja. Mara sijui udongo wa Kongo sijui. Mara sijui kitu gani. Lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe. Tatizo liko wapi? Sasa watafiti tafuteni. Tunafanyaje watoto wetu wawe shababi, waweze kuzaa watoto wenye afya? Matatizo yanayotokea, twendeni, jamii hii ni yetu, matatizo yetu sote, twendeni tukayashughulikieni.